Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile kupata taarifa zote ndani ya masaa 24. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ile ndinga ambayo inasemekana mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumnunulia mama watoto wake Zarina Hassan ZARI the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini. Na hilo pia lilithibitika na Zari mwenyewe kwamba amenunuliwa gari na baba watoto wake huyo Simba ambaye kwa sasa yupo huko nchini Tanzania. Na mimi naweza nikasema kwamba hilo limekuwa jambo kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na vile vitu ambavyo watu wameendelea kucomments katika ile posti, lakini Zari na yeye ameendelea kuwajibu kwa kebehi. Bwana, wengi walisema kwamba Zari amenunuliwa gari gani, lakini mwisho wa siku Zari amekuja na kusema kwamba gari aliyonunuliwa anaipenda sana kwa sababu ameweza kumnunulia baba watoto wake Diamond Platnumz, na ameuliza, je, kuna ubaya gani kama mme wako au baba watoto wako akikununulia gari? Hiyo kauli imekuja kuleta utata mkubwa zaidi kwa sababu inasemekana wawili hao wamerudiana, na siku za nyuma kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao, lakini kulikuwa na sintofahamu kwa sababu wengi walikuwa bado hawajaamini kwamba wawili hao kuna mahusiano ya kimapenzi au wameweza kurudiana. Lakini kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku Zari mwenyewe akiendelea kumwaga mchele, watu wameendelea kudonoa na kusema kwamba kumbe hili jambo lilikuwa na ukweli ndani yake. Na mimi naweza nikasema kwamba kitu kizuri zaidi kinaendelea kuonekana siku hadi siku, kwa sababu mashabiki wa Simba pia vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wanatamani hii kapo iweze kurudiana. Wengi wanahofia kwa sababu walikuwa wameshaitabilia kwamba hakuna kitu ambacho kinakuja kuwezekana kwa wawili hao kuweza kurudiana. Lakini kutokana na kasi ambayo inaendelea kwa sasa ya wawili hao kuonesha penzi lao hadharani, basi wambea wanapata shida. Mmoja mtu ambaye amekuwa akiendelea kuwakera watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni Juma Lokole, kutokana na vitu ambavyo anaviposti Zari, basi na yeye anakandamizia msumari pale pale kwa kusema kwamba wengi wataona aibu na wengi walikuwa tayari wamekwisha piga teke penzi hilo kwamba kamwe hawawezi kurudiana, na hivyo basi walikuwa wanampiga majungu mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kutokana na kile ambacho watoto wameweza kukifanya kuweza kumkutanisha baba yao na mama yao kwa mara nyingine tena, ni jambo zuri zaidi, kwa sababu mimi naamini watoto siku zote ndio kitu pekee ambacho hufanya wazazi wao ili waweze kurudiana, na pia vile vile kukumbuka, je, inakuwaje kama sisi tutaachana, watoto wetu wataishije? Au mtoto anakosa malezi ya pande zote mbili. Hicho ndicho kitu pekee ambacho wazazi hutazama. Lakini tunakuja kuona kwamba leo hii Tiffah pamoja na Nillan wamekuwa ni kiungo kikubwa zaidi kuweza kuunganisha penzi la baba yao na mama yao kwa mara nyingine tena. Mimi naweza nikasema kwamba ni jambo zuri. Pia vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz na Zari wameendelea kuonesha hisia zao bila kusita na kusema kwamba walikuwa wanalisubiria jambo hili kwa hamu zaidi, na hivyo sasa limeweza kufanikiwa na wana amani, pia vile vile wana furaha kubwa. Lakini Zari anaendelea kujibu ngebe au kwa watu wote ambao walikuwa wakilisemea vibaya penzi lao, na wanasema kwamba wengi waliamini kwamba hawatorudiana, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz ameamua kubadilika na kukumbusha tu kwamba Simba ilionekana dhahiri alikuwa anampenda Zari kwa sababu aliwahi kukili siku moja na kusema kwamba yupo tayari kuweza kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini au sehemu yoyote ile ambayo atakuwepo mama watoto wake huyo Zari, ili akaweze kumuomba msamaha. Hili jambo naweza nikasema ni bonge moja la idea ambayo aliweza kuisema Zari na Diamond Platnumz, na hivyo basi ilionekana kwamba ni upendo wa hali ya juu ambao anao mtu mzima Simba kwa Zari. Lakini pia vile vile Zari alionyesha heshima kubwa ambapo ameendelea kumposti Simba na kuzungumza maneno mazito zaidi kama baba watoto wake. Lakini hivyo basi ilitosha kuweza kwa wawili hao kuweza kurudisha pia penzi lao na kila mmoja kuanza kutazama, je, ni nini ambacho kinaendelea baina yetu. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba wawili hao wameweza kurudisha penzi lao, na hivyo basi mambo yanaendelea kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Mimi naweza nikasema bonge moja la kapo, hii ni kapo gold ambayo ilikuwa ikitazamiwa siku zote kwa sababu ina impact kubwa ndani yake. Hawa bwana wana Ushawishi mkubwa katika jamii. Leo hii Zari tunamtambua kama mjasiriamali, lakini pia vile vile Diamond Platnumz nguli wa Bongo Flava ambaye amekuwa akitajwa mara kadhaa na vituo mbalimbali vya TV kama MTV Base, ambao wamesema kwamba Diamond Platnumz ni mfano wa kuigwa katika sanaa yake ya muziki. Hivyo basi pale ambapo watarudiana wawili hao, amini kwamba combination yao inaweza ikaleta matunda mazito na matunda mazuri zaidi kwa wafuatiliaji na wapenzi wa game ya Bongo Flava. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inasomeka subscribe, na baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.